Yes, mambo vipi? Mambo ni freshi, mambo yanaendelea kuwa safi kabisa. So bwana, this time ni kuhusiana na Roma Mkatoliki. Ikumbuke watu wanafahamu ama tunafahamu ya kwamba Roma Mkatoliki alikimbilia pale nchini Marekani baada ya masuala ya kisiasa wakati ule wa JPM. Sasa Roma bwana, hapa majuzi kati alitoa ngoma yake kali sana hivi. Tunajua tunamfahamu Roma ni mtu wa michano, masuala ya kisiasa. Yes, tunaita ni Roma na yes na Noah Mitego ni watu wanaopenda kuliimbia taifa ama yes watu wenye maisha magumu. So this time bwana, ni habari tofauti sana kutoka pale nchini Marekani ambapo Roma amefunguka direct yeye mwenyewe ameweza kufunguka na kuongea kwamba katika pita pita zake pale za na uzoefu wake pale nchini Marekani alijaribu kutafuta namna yoyote ya kuweza kufanya kolabo na msanii yoyote pale nchini Marekani. Direct amesema ni inakuwaga sio rahisi sana kuweza kupata chance na nafasi hiyo ya kuweza kufanya kolabo na watu wa pale Marekani, especially mastaa wa pale Marekani, kwa sababu ya gharama zao ni kubwa, very expensive sana, na pia ratiba zao ni ndefu sana. Sasa anashukuru Mungu kwamba ameweza kufanikiwa kwa namna fulani ambayo ni nzuri sana katika juhudi zake hizo ameweza kupata connection na kupata namna yoyote na kuweza kuongea yes na management ya Akon, then na wakawa wamekubaliana yes kufanya kolabo na Akon. Umeona? Yes, nafikiri kila mtu anamfahamu Akon. Ni mwanamuziki maarufu sana pale nchini Marekani na Afrika, mwenye asili ya Senegal ambaye anaishi pale nchini Marekani, ambaye ni raia wa Marekani pia. So itakuwa ni poa sana kwa Roma kuweza kupata kolabo hii ya Akon. Kiukweli nayo itakuwa ni kwa upande wake itakuwa ina yes na manufaa makubwa zaidi kwenye swala la mziki wa Akon akiwa pale nchini Marekani na kwa bara la Afrika pia kwa ujumla. So hii ni habari kutoka kwa Akon, kutoka kwa Roma Mkatoliki ambaye amejiandaa ama yuko njiani kufanya kolabo na Akon. So kama bado hujasubscribe channel yetu, usisite kusubscribe sasa.